Kwanza karibuni sana, na kweli mnaonekana mna matatizo, ndio maana mpolisikia tangazo langu mkaona bora muje. Mara nyingi napenda kuwa muwazi, kwa hiyo mtu asijione vibaya nilipomgusa sehemu yake ya maisha na kile alichokuwa anakifanya. Na mimi nyote mlipokea, na nyinyi mliokuja ni wahusika, na nyinyi wote ni wanamuziki, sawa sawa. Sasa sorry, unajua baada ya Iraq, baada ya Saddam Hussein kunyongwa, hao Waislamu mara nyingi hawaziki mtu kwa suti, wanazika kwa sanda. So kwenye masuala ya urithi ana mwanae mmoja anaitwa Hussein Omar Saddam, ndio kanitumia bwana blaza utavai, ndio mwenyewe Saddam hizi hapa. So hata ni wakati nipo Iraq katika masuala ya muziki nilichukua sana nafasi. Altadi wil hawal habi fil alqata. Ile pale kuna kitu kinaitwa ionize. Sasa ile ionize ambayo inakuja ndio unampata harmonize. Harmonize ni kama kile kiavrine. Sasa kabla sijafika mbali kufungua ukurasa mkubwa, nataka nijue ninyi ni watu wa muziki wa namna gani, ili nijue mmeferi wapi na kwa nini mnalaumu kila siku watu Alikiba, Diamond Alikiba, Diamond Harmonize, Alikiba, Diamond Harmonize. Yaani ule utatu ule nyinyi mnashindwa kupambana nao vipi? Kwa sababu tatu ni kama triangle ya gari inapopata ajali. You know what I'm saying? Unapozungumzia triangle, katikati ya triangle kuna kitu kipo kama alama mshangao. Yaani kinasema hapa, afu kuna kinuta hapa. Na ndipo ikagunduliwa kitu kimoja, DNA ya Mwafrika ni nini kwa mtoto? DNA ya Mwafrika ni mtoto mdogo unapomzaa anapofika miaka 4, 8, lazima mtoto aimbe gari ya baba hiyo, gari ya baba hiyo, ujue huyo mwanao. Endapo unakaa na mtoto nyumbani kwako alafu mtoto yule hajai kukuimbia hata kusema ndege ya baba hiyo, huyo sio mtoto wako. Akija mwenye nyumba mtoto anaimba, ujue mkeo ame do something with the father house. Sorry, who are you? I want to know your name.
I'm a prince, you know.
Prince. Who that's Prince?
Baby it's free. Na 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 na.
Dully Sykes.
That's what's up, man.
Dully Sykes ni mwanamuziki ambaye ana improvisation. Tunaweza tukamwita baba wa Ilala. Mimi naweza nikasema Dully Sykes ni baba wa Ilala. Huyu msanii mwenye jina la gari za Kijerumani nani huyu? Huyu macho yake anapima viwanja kwa hivi macho yake. Anavaa miwani mikubwa, wanamuita nani? Chidi. Chidi Benz. Chidi Benz amelelewa na Dully Sykes. Perfume sijui inaisha. Nataka homa ni. Chidi Benz ni mwanamuziki ambaye alikuwa anakuja vizuri. Wangu kimwana wangu weke mwali, nimezimika nimekufa nimeoza, shingo yako taiti kimanzi. Ile ni style ya Chidi. Sorry sister.
Mimi ile kuchana chana ile.
Chana chana.
Mimi najulikana bongo nzima kwa kuchana, domo kama chaijaba, miguu kama fidodido.
Zaibi sasa yupo gado. Oh, mashairi yamejaa kisada. Zaibi sasa yuko gado. Stevie B Nature Venture ni mabingwa kukesha. Ni kichaka cha mkalwa mbele saa nature. Ndio wewe? Nishakupata na nishajua wapi umefeli. Yes brother, who are you?
Mimi msanii wa kitambo.
Nani?
Oh yeah. Oh yeah. Ane wananena mimi jigoye, japo wananisema na mishe zangu kama karanga.
Nakupenda bibi kizee. Si ndio hiyo eh? Sura kama nini nini kwa ugalo. Eh? Sasa nyinyi wanamuziki mpo perfect, lakini kuna sehemu mmefeli. Okay, we nani wewe? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Njike.
Njike. Ulivyoonekana tu wewe ni msanii wa Singeli, si ndio eh?
Yeah.
Unataka kumfunika Makiu, Chaijaba sijui Chibaba huyu, unataka kumfunika Dulla Makabila, si ndio eh? Na huyu Holo, si ndio eh? Hebu nipe kidogo style ya Singeli hata moja hivi nisikie.
Wede. Nimepewa mchanganyo, mchanganyo umenichanganya sio limbwata. Mngejuaga nachonipaga simngedata. Ah, kwanza na data.
Bas. Sawa. Naanza kwako wewe bwana Dully Sykes. Dully Sykes, ulichofeli wewe sio kikubwa.
Ila ninachokusifia unakwenda na movement. Ukiona biashara unatengeneza na dude la biashara. Dude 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 kwa mchizi mtoto wa Kariakoo mwenye kipaji cha pekee. Pale ulipatia kibiashara, lakini ulishindwa kujua mashabiki wako wanahitaji nini for this time. Ule utatu bado unakuumiza. Sijui umenielewa? Iko ndio kicho kilichokufanya Dully Sykes. Julieta nakupenda kwa dhati. Ile nyimbo ilikuwa ya wanafunzi form 1, form 2. Kipindi hiko biashara ya Ex Warrington, Expression, ama ile michezo yetu, picha za X ndo zinaingia Dar es Salaam, ndo zilikuwepo zile zinafanya kazi. Sasa kipindi kile hata ukiangalia asilimia ya ukimwi ulikuwa huko chini. Watu walikuwa hawajui nini maana ya night club. Watu walikuwa hawajui nini maana ya birthday. Watu hawajui nini maana ya madela. Hawajui kuvaa skin jeans, nguo za mazoezi. Wewe kipindi kile ulihit. Sawa? Ndio maana sasa hivi wewe Dully unapata sana show Morogoro. Kwa sababu wasanii wako wengi walikuwa na nyumba za urithi mjini. Baada za kuuzwa hawana cha kufanya, wamerudi vijijini. Ndio sasa ili wakupate wewe wanakufuata. Usiwe kama wasanii hawa watatu wanaitwa Marekani kwenda kufanya show katika ukumbi wa mtu na birthday yake, anajiogopa kafanya. Unaweza kufa kujaza Marekani, unaimba nini Marekani? How do you sing? We live discover the music. Music is important. Nilikupenda kimapenzi solemba bila sahau. Hivi hii ni nyimbo. Nyimbo ina wasanii 18. Mpiga keyboard, rhythm, drums, you know, mic. Huo ndio mziki Dully Sykes unatakiwa utafute huo utatu, which space you are fair. Unapozungumzia fair Dully, we expendable. Nobody can stop you. Lazima Dully ujue sehemu umesimama. Hata mzee Sykes mwenyewe aliyetangulia kuna kitu alikuachia. Umebahatika kupata studio tu, lakini nyumba hakujenga Dully. Kipindi kile ulikuwa umehit Dully Sykes. You are very expendable. Hata hao watatu wote walikufuata wewe, uliwashika mkono Dully. Kipindi kwa witu Dully. Hi baby, hi. Ndio ilipotoka salamu ya kizungu, wewe ndio umeianzisha. Mpaka huyu mmoja anajiita Simba toka Mbuga Tandale alikupa milioni 7 kwa neno moja tu. Mbrake. Mbrake. Alichukua yeye. Sasa I need to changes, revolution, organization, exprofile this forested. We can show that. Hii inaonekana kama picha ya Lambo aliposatiliwa na Wamarekani baada ya kufuata makomando 16 na New Vietnam. Walipomtuma kazi sasa na familia. Sasa wasanii wengi wa kibongo amjitathmini. Ukijitathmini utajua which place you can stopping, wapi umefeli. Usipende kulaumu tu. Sasa wewe ZB ndoa. Unavyoonekana wewe ZB ndoa ndo imecomplete. Umetoa nyimbo tatu Chejaba, sijui na nini, ukamchukua sijui mzee yule. Oh. Yule ulifeli sehemu moja. Ulishindwa kupeta mchele na kuchagua vitumbua. Ndio maana mziki nao ukakuumbua. Hivi ni vile nakupa. Sasa ZB ukitaka kurudi kwenye game angalia sasa hivi kuna huyu Zuchu. Mama yake ni Queen, ambaye Queen toka miaka hiyo alikuwa anajiita Queen na mpaka leo hajazeeka. Alitafuta jina ambalo duniani halimizing, akajiita Kopa. Kwa sababu Khadija Kopa ndio ile Y2K ndo mimi kiboko mnanijua, natamba kila sehemu, tumbo joto na watia. Lakini Khadija Kopa panga pangua nywele zake lazima aseti hapa. Hivi mshakumfanyia tathmini hiyo? That is great. Hii ni great sea, ni kama ukuta wa China uliotengenezwa katika Spriven. It's Spriven maana yake ni kuna baadhi ya makaburi yalikuwa upande wa pili wa China, kwenye kuikataa China ili wale wafu wasiinuke kuvamia China, wakaweka ukuta. Maiti hairuki ukuta. Ndio maana maiti zote zinapokufa zinajengewa visanduku. Ndio ujue sisi binadamu hatupendani. Wewe mtu kafa, unamwekea zege, tailizi, Hujakaa vizuri na mlango juu, hata sanduku la maoni la pesa pia hakuna. That is great shots. You know me? Lazima ZB urudi katika Elfriben. Angalia mziki unahitaji nini? Mziki unahitaji nguo za kubana. Ucheze kwa kushebua. Usiposhebua utakuwa umefeli ZB. Ndio maana Zuchu anapokuja, kamata, kamata, singo, unaona anapopiga anachota. Unapochota kiuno na kitovu vinagusana. Yes. Nani? Sorry. Yes. Ulipofeli wewe sehemu ndogo, uliwajua mabibi wanaishi miaka nenda miaka rudi. Hapo ndio ulipofeli. Waswahili wanasema kila siku ya Mungu. Waswahili wanasema mjini hakuna mzee. Wewe ndio ulipofeli. Wewe mkoa nne nyinyi, wewe yule mla vijita hata kinywa maji mnavuta sijui mheshimiwa nini yule, vyote anakaa hapo mtandika hapo.
Sijui huyu nani. Nyinyi mmefeli kwa sababu mmeshindwa kuangalia wasanii wenu. Huwezi kutengeneza nyimbo kama ile. Wanasema Waswahili, ukitaka kumtokea bibi mpelekee ugoro na sukari. Utasikia huyo wako roho ya Mungu damu ya serikali meta mwitwali kufa kufana ndugu sikufanana. Haiwezekani sindano akachoma kula akaja kupona doto. Inabidi wewe ubadilike mziki. Unapobadilika mziki ndio unaweza huu utatu sasa nilikuwa nauzungumzia, three angle, triangle. Utampata hapa Diamond, Alikiba na huyo Harmonize mtoto wa Makonde. Wewe wa Singeli, unapoitengeneza nyimbo yako ya Singeli usimwangalie makabila. Makabila anaimba nyimbo za kidini. Asante Bwana la heri. Oh, tutashukuru Mungu. Oh, Mungu atakupa. Singeli, siri ya Singeli ni kujichetua. Siri ya Singeli usivae vizuri. Mwangalie Shole Mwamba. Shole Mwamba ukimwangalia video zake na nguo anazovaa mtaani tofauti. Hata ukimwangalia mwenye jino moja pengo, Kizibo. Ukimwangalia Kizibo nguo zake bado nafasi kizamani zile katalogi. Ndio maana anaendelea kuhit. Ukivaa personality na mziki unaofanya unapotea. Singeli ndio mziki wa kweli wa Tanzania. Kwanza hauna disco light. Kokote unaliamsha. Lazima hivi vitu uvibebe. Sasa hivi vitu usipokuwa navyo katika hali ya refrain, usipokuwa katika vitu marhaba. Jamani, perfume ya umu sio kicha mtoto, perfume kweli. Hivi vitu lazima viangalie kwa mahaba njike. Unapoingia katika singeli usivae earphone hivi, vaa mkono mmoja. Usibane pua. Mashairi wewe tanguzungumzia sana masuala ya matunda. Embe papai, vegetable fly, chincha kapakake, mchicha kachumbari. Hivyo ndio vitu vyako vitoka vikufanye. Utakuwa umehit, umeinclude. Sasa kuna nyimbo nataka nikuambieni alafu mjue wapi mnatakiwa mfanye. Ulima, ulima mama, ulima. Twende kwenye gospel. Ulima, ulima mama, mama, ulima. Twende chumbani. Mshike kiuno, mshike mabega.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.